Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Mimi niko poa pia. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo ya urembo na tiba. Lakini pia kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe katika chaneli hii kwa kujifunza mengi zaidi. Na leo nipo na somo zuri kabisa, japo nitaongea, lakini natumai kwamba utanielewa na utanisikiliza vizuri na utakuwa pamoja nami sambamba kabisa. Somo langu la leo nalotaka nikufundishe na nikueleweshe kabisa ni jinsi gani utaweza kutumia mafuta mbalimbali ili kuweza kusafisha mvuto wa nyota yako, lakini pia ukajisafisha mwili wako katika biashara, lakini pia ukajisafisha mwili wako katika mapenzi, lakini pia ukajisafisha mwili wako katika jamii, inamaanisha ukapendwa na jamii, jamii iliyokuzunguka ikakukubali, ikakupenda na ukaondoa chuki kwa watu. Kuna baadhi ya watu wana chuki zisizokuwa na sababu miongoni katika jamii, mtu anachukiwa bila ya sababu, lakini pia mambo yake ya mapenzi hayaendi sawa sawa, mahusiano yake ya ndoa, lakini pia biashara haiendi sawa sawa, lakini pia mambo yake yote ya masomo na kadhalika hayaendi sawa sawa. Mafuta mazuri nitakayokutajia, ya kwanza kabisa tunaanza na mafuta ya mzaituni, yanapatikana kila sehemu. Mafuta yote nayoyataja yanapatikana kila sehemu katika maduka ya dawa za Kiarabu ama dawa za Kisuna. Kwa hiyo nitakutajia mafuta ambayo utanunua na mambo yako yatakuwa mazuri. Mafuta ya kwanza unatakiwa kununua, utaweza kununua mafuta ya mzaituni. Hayo ni mazuri kabisa, mzaituni original, na utatumia kupaka mwili wako kila utapokuwa unaoga. Kwa hiyo inasaidia pia kuondoa nuksi, mikosi, balaa, lakini pia kusafisha nyota na kuwa na mvuto. Lakini mafuta mengine ambayo ni mazuri, utatumia miski nyeupe, ni nzuri sana, yanasafisha pia mvuto wa nyota, lakini biashara, kazi, elimu, ndoa ni mazuri pia. Lakini mafuta mengine mjahidulu ni mafuta mazuri, haya yanatumika sana sana katika mapenzi, tofauti na biashara. Haya ni mazuri katika mapenzi, ndoa, yanaingiliana na mambo ya mapenzi, ndoa, mvuto wa mapenzi, yani mazuri sana mafuta ya mjahidulu. Lakini pia mafuta mengine ambayo ni mazuri, utanunua pia mafuta ya mzaituni, nimeshasema mafuta ya mjahidulu, lakini pia utanunua miski, lakini pia mafuta mengine utanunua mafuta heri. Pia haya yanapatikana katika maduka ya Kiarabu au maduka ya Kisuna. Mafuta heri ni mazuri sana. Haya mafuta ya heri yamechanganywa mjahidulu pamoja na mzaituni, ni mazuri pia, yanapatikana katika maduka ya Kisuna. Hayo yote ni mafuta mazuri katika mapenzi, kazi, biashara, ndoa, yanatengeneza mahusiano vizuri, yanakupa wewe mvuto na unakuwa vizuri na mambo yako yanakwenda vizuri guys. Nawapenda sana, na kama unapenda video zangu ama mafunzo yangu kupitia chaneli yangu hii pendwa, usiache kulike video yangu na ukaishare, lakini pia usiache kucomment. Thank you guys.